Baba yangu uliye katika kiti cha enzi mahali palipoinuka mno, Baba ninakushukuru, ninasema asante kwa ajili ya kibali ulichonipa tena mchana wa leo kusimama katika madhabahu yako hii. Ninakushukuru Yesu, ninasema asante kwa ajili ya kusanyiko lililoko mbele yako, kwa maana ninajua Bwana ni wewe uliowaleta mahali hapa. Ninakubariki na kukutukuza Mungu mkuu. Ninakushukuru hata kwa ajili ya maisha ya kuhani na nabii wako ambaye yuko katika madhabahu hii. Ninalibariki jina lako Yesu kwa ajili ya nyumba yake, mke wake na watoto wake. Baba ninasema ni asante Mungu mkuu. Ninakushukuru hata kwa ajili ya watazamaji ambao wanashare pamoja na sisi katika chaneli yetu ya Gidion Online TV. Ninawabariki na kuwatukuza kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo. Asante Mungu mkuu. Baba, tazama niko mahali hapa Yesu, naomba Roho yako Mtakatifu atamalaki mahali hapa, kama tafahamu za watu walioko mahali hapa, hata wale walioko majumbani, fungua fahamu zao ili wapate kulisikia neno lako Yesu. Roho Mtakatifu usitupite wala usitupungukie. Nami sina chochote cha kusema na wana wako mahali hapa. Roho Mtakatifu naomba kamata ufahamu wangu, kinywa changu, ulimi wangu, weka maneno yako, useme na wana wako mwenyewe kadri upendavyo. Nitumie kama upendavyo wewe. Mimi niwe mdogo sana, lakini wewe ukaongezeke. Nami naitoa damu yako Yesu Kristo na nyuza mahali hapa nikienda kinyume na roho za upinga Kristo, roho zote zilizo kinyume na mpango wa Mungu nazitiisha kwa damu na kwa jina la Yesu Kristo. Ni katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu ninaomba na kushukuru. Amen. Kila mmoja amshangilie Bwana. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ninawasalimu katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibuni sana imani mwa Bwana. Na wale wote ambao wako majumbani, mahali popote pale ulipo, unayetusikiliza katika chaneli hii ya Gidion Online TV, ninakusalimu katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakukaribisha mtu wa Mungu. Karibu tena siku ya leo, tuko ibadani, ukasikilize neno la Mungu pamoja na wewe. Hata wale ambao wako safarini kufika imani, tunawaombea Mungu awawezeshe, awafanyie wepesi wa kufika mahali hapa. Wale ambao mnatokea Moshi mjini, panda gari ya Sanya Juu au maili 6 au Machame. Ukifika maili 6 hapa, shuka kwenye kituo kinachoitwa Mashine. Geuka nyuma kidogo, ni mkono wako huo huo kushoto, njoo nyuma kidogo, utaona kibao kitakuelekeza mpaka Imani. Na wanaotoka Arusha Sanya Juu, mkija mkifika maeneo ya maili 6, waambie wakushushe Mashine. Ni mkono wako wa kushoto utakaposhukia, lakini geuka mkono wa kulia, uje nao moja kwa moja kwenda mbele kidogo, utaona kibao uje Imani kitakuongoza. Karibu sana mtu wa Mungu. Basi nimshukuru tena Mungu anavyomtumia mtumishi wake Gidion mahali hapa. Ninambariki Kristo kwa sababu ni mtumishi ambaye ametubeba sisi kama wanawe, anatufundisha, anatuelekeza jinsi inavyotupasa kuishi kwa kumtegemea Mungu. Mungu akubariki sana baba mtumishi. Asanteni watu wa Mungu. Basi watu wa Mungu, karibuni katika neno siku ya leo. Ujumbe wetu wa siku ya leo unasema kwamba sikia sauti ya Bwana kuna faida. Sikia sauti ya Bwana kuna faida. Mtu wa Mungu, ni kweli kwamba sauti ya Mungu unapoisikiliza ina faida. Kwanza unapomsikiliza Mungu unapata direction kwamba uendeje, utembeeje, ikiwa ni kwenye biashara, ni kwenye kazi, mahali popote pale unapotumika. Unapoisikiliza sauti ya Mungu itakuongoza. Sauti ya Mungu itakuongezea, utaona faida. Hata kama ni kwenye biashara, mkabidhi Mungu biashara yako. Kazini, mkabidhi Mungu kazi yako. Msikilize Mungu anataka kusema nini. Sisi kama wanadamu tunafeli mahali pakubwa kwa sababu hatumshirikishi Mungu. Mungu anaposema na sisi hatusikilizi. Watumishi wa Mungu, wachungaji wanasema sana, wanatuhubiria neno la Mungu, lakini hatusikilizi, hatufuatilii kadri neno la Mungu linavyosema. Basi hatima yake tunakuta tumeingia katika dhambi. Na tunapoingia katika dhambi, watu wa Mungu, ndipo tunapojikuta hata kimaisha tunafeli. Hatufanikiwi tena katika maisha yetu. Lakini kumbe tungemsikiliza Mungu, Mungu anasema nini, tukaenda sawasawa na neno lake linavyosema na sauti yake inavyotuambia, tayari tungekuwa tunafanikiwa, watu wa Mungu. Basi watu wa Mungu, tujifunze kusikiliza sauti ya Mungu. Tusikilize sauti ya Mungu ili tukafanikiwe. Basi twendeni tukaingia katika neno moja kwa moja.
Tunaanza kusoma katika kitabu cha Zekaria 1 kuanzia ule mstari wa 3 hadi wa 4. Nami ninasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linasema hivi: basi uwaambie Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Msiwe ninyi kama baba zenu ambao manabii wa zamani waliwalilia wakisema, Bwana wa majeshi asema hivi, rudini sasa na kuziacha njia zenu mbovu na matendo yenu maovu. Lakini hawakusikia wala kunisikiliza, asema Bwana. Haleluya, watu wa Mungu. Ni kweli kabisa, watu wa Mungu, Mungu ameangalia akaona kwamba aseme na Zekaria, atuambie sisi ambao ni Israeli wa leo kwamba Bwana anasema tumrudie. Tunapomrudia na yeye ataturudia. Tumetenda maovu mengi. Akaanza kusema kwamba baba zetu waliambiwa, walionywa, walililiwa na wanabii wa Mungu na watumishi wa Mungu na wachungaji, wakiwaambia tuache njia mbovu, tuache dhambi, lakini baba zetu hawakusikiliza. Lakini hapa anasema msiwe ninyi kama baba zenu ambao manabii wa zamani waliwalilia wakisema, Bwana wa majeshi asema hivi, rudini sasa na kuziacha njia zenu mbovu na matendo yenu maovu. Lakini hawakusikia wala kusikiliza, asema Bwana. Watu wa Mungu, ni kweli kwamba tumekuwa na vichwa vigumu, lakini kumbe tunataka kufanikiwa, lakini kumbe tunataka Mungu atuhudumie. Tutahudumiaje ikiwa sauti ya Mungu hatuisikii? Mungu anasema tuache dhambi. Mungu anasema tuache matendo maovu, lakini hatuachi. Stili tunaendelea nayo. Inamaanisha basi tunamkataa Mungu. Kumbe tungebarikiwa kupitia kazi zetu, tungebarikiwa kupitia biashara, tungebarikiwa katika yale ambayo tumejiwekea kwa ajili ya kipato, lakini tunashindwa kusikiliza sauti ya Mungu, tukaacha, tukafata njia ya Mungu kama Mungu anavyotaka. Ndio maana tunapojikuta kwamba Mungu hayuko pamoja na sisi. Mungu anasema kwamba lakini tukimrudia na yeye ataturudia. 2026 hii kila mmoja anatamani ukawa ni mwaka wake wa mafanikio, ukawa ni mwaka wake wa ushindi. Basi na tumrudie Bwana. Tusikilize sauti ya Mungu. Mungu anasema nini kupitia watumishi wake? Mungu anasema nini kupitia wachungaji? Mungu anasema nini kupitia manabii wake ambao amewaweka katika ulimwengu huu wa sasa? Tuache njia mbaya ili tukafanikiwe. 2026 ikawa ni mwaka wetu wa kicheko. Tusiwe tena wa kulalamika kama miaka iliyopita. Haleluya, watu wa Mungu. Hebu tumshangilie Mungu kwa mara nyingine. Tukasome tena kitabu cha Mithali, Mithali 8:32 hadi 35. Haleluya, watu wa Mungu. Mithali 8:32 hadi 35. Nami ninasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Basi wanangu, nisikilizeni sasa, maana heri hao wazishikao amri zangu. Sikieni mafundisho mpate hekima, wala msiikatae. Anaheri mtu yule anisikilizaye, akiningoja penye vizingiti vya milango yangu. Maana yeye anionaye mimi anao uzima, naye atapata kibali kwa Bwana. Haleluya, watu wa Mungu. Mungu anaendelea kusema na sisi. Anasema, basi wanangu, nisikilizeni sasa, maana heri hao wazishikao amri zangu. Mungu ametoa amri akawapa watumishi wake. Alimpa Musa kwamba wafundishe watoto wangu hivi, Waende katika amri hizi. Akasema kwamba basi wanangu, nisikilizeni sasa, maana anaheri hao wanishikao, anaheri hao wazishikao amri zangu. Unaheri wewe mtu wa Mungu ulioko mahali hapa. Unaheri wewe mtu wa Mungu unayesikiliza katika chaneli ya Gidion Online TV. Kwa sababu utasikiliza sheria za Mungu, utasikiliza amri za Mungu, na amri za Mungu zitakuongoza. Kama unaongozwa na amri za Mungu, hautaanguka tena katika dhambi, hautaanguka tena katika maovu. Utakuwa huko pamoja na Mungu katika kazi zako, katika biashara zako. Mungu akaendelea kusema kwamba sikieni mafundisho mpate hekima, wala msikatae. Kumbe mafundisho ni nini? Ni sauti ya Mungu. Mungu anafundisha kwamba niende vipi mimi Biainesi, kwamba uende vipi we mama yule au baba yule au kijana yule. Anasema uende kwa namna ya utii, kusikiliza sauti yake. Sikieni mafundisho mpate hekima, wala msikatae. Mafundisho yanavyofundishwa watu wa Mungu tusikilize. Mungu anasema nini? Kila siku itwapo leo ni mpya kwa Mungu, na kila siku itwapo leo Mungu anatoa neno jipya. Anasema na sisi kwa neno jingine ambayo ni sauti yake. Inatupasa sisi tusikilize wala tusikatae. Anaheri mtu yule anisikilizaye, akisubiri siku zote malangoni pangu. Mtu wa Mungu unayesikiliza sauti ya Mungu, Mungu anasema unaheri wewe. Na unaheri wewe pia kwa sababu unakaa malangoni mwake ukisikiliza na ukimngojea yeye. Mungu wetu anapendezwa na sisi endapo tunasikiliza sauti yake. Na kama tukiwa imani mwake tukimsubiri kwa kusikiliza sauti yake, ndipo Mungu anapoachilia baraka. Ndipo Mungu anaachilia yale mema. Ndipo mwaka huu 2026 utaenda kuwa ni mwaka wetu wa kicheko, ni mwaka wetu wa mafanikio, ni mwaka wetu ambao Mungu anaendelea kubadilisha maisha yetu. Tutamuona Mungu kwa namna nyingine tena. Akasema, maana yeye anionaye mimi anao uzima, naye atapata kibali kwa Bwana. Hivi kumbe wewe unayemuona Bwana kila itwapo leo, wewe unayekaa kwa kusikiliza, wewe unayeingia imani kwa kumngoja Bwana, kumbe wewe mtu wa Mungu unao uzima. Mungu anasogea ndani yako, anaingia ndani yako, anaingia kwenye biashara, anaingia kwenye kazi, kwa sababu hata kazi zina uzima. Ukimshirikisha Mungu, kazi yako itakuwa na uzima, haitakufa mtu wa Mungu, itakuwa na maongezeko, iwe ni kazi, iwe ni biashara, hata iwe ni uzao, utakuwa na maongezeko. Ndipo maana Mungu akasema una heri, na akasema maana yeye anionaye mimi anao uzima. Kumbe unapomuona Mungu, mtu wa Mungu, unapokaa kwa unyenyekevu malangoni pake ukisubiria Mungu, ukisubiria sauti yake aseme na wewe, kumbe wewe unao uzima, naye atapata kibali kwa Bwana. Wewe unayesubiria, wewe unayekaa imani mwa Bwana kila itwapo leo, wewe unayesikiliza sauti ya Bwana kwa unyenyekevu na kwa utii, unayesikia sauti na ukatii, Mungu anasema unacho kibali, utapata kibali. Hautalia tena kwa ajili ya biashara. Utakuwa na kibali cha kufanya biashara, utakuwa na kibali cha kazi yako, utakuwa na kibali hata kwenye ndoa, utakuwa na kibali hata kwa watoto. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tusikilize sauti ya Bwana. Sauti ya Bwana ina faida kubwa mno. Tusione tu eti neno linahubiriwa tukaona ni kitu cha mzaha tu. Hapana, ni Mungu mwenyewe anasema na sisi. Tukitii kama watoto wake tukasikiliza hiyo sauti, hakika Mungu atafanya jambo kwa ajili ya yetu sisi sote. 2026 tutamuona Mungu kwa viwango vya juu. Mtu wa Mungu, tusome tena Luka 5 mstari wa 5 na wa 6. Kitabu cha Luka Mtakatifu mlango ule wa 5 mstari wa 5 hadi ule wa 6. Na mimi ninasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linasema, basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Haleluya, watu wa Mungu. Samani. Anasema Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Haleluya, watu wa Mungu, hebu mshangilie Bwana. Huyu ni Simoni mvuvi. Walipokuwa wameenda kuvua, lakini wakavua usiku kucha wasione kitu. Lakini Yesu alipokuja akaingia chomboni mwake, akamwambia aingize chombo mpaka kule ndani. Haleluya, watu wa Mungu. Akawaambia, kwa sababu nataka mkavue. Hapa ndipo Simoni anamjibu, anamwambia tumefanya kazi usiku kucha tusione chochote, lakini akasema kwa neno lako nitashusha. Hebu ona jinsi alivyotii, ona jinsi alivyosikiliza sauti ya Mungu. Akasikia sauti ya Mungu, kitu ambacho Mungu amemwambia, akanyenyekea, akamwambia Bwana, kwa neno lako nitashusha. Angalia alivyoshusha mtu wa Mungu. Walipata samaki wengi, wakavuta zile nyavu zikataka kukatika. Ukiendelea mbele utaona kwamba wakawaomba na wengine waje wawasaidie. Ni kwa nini? Alitii. Kumbe tunapotii sauti ya Mungu tunaweza tukabarikiwa, watu wa Mungu. Hata zile baraka tunazopewa sisi na Mungu tukashindwa kuzihimili. Haleluya, watu wa Mungu. Tukagawia na wengine. Ni kwa nini? Tumetii. Tutii sauti ya Mungu kama Simoni. Akasikiliza, hakuogopa. Yamkini umeugua muda mrefu, yamkini umeteseka na uchumi, yamkini ndoa imekutesa, lakini leo neno la Mungu linasema tii tu. Iko siku itafika, hujui ni saa ngapi, hujui ni lini, lakini Bwana atatenda tu. Angalia, hao walikuwa wameshakata tamaa, walikuwa waondoke zao sasa, waone siku ya leo hakuna kuvua. Lakini Yesu akaingilia kati, akawaambia shusheni nyavu. Nao wakakiri kwa vinywa vyao kwamba tumefanya kazi usiku kucha na hatukupata kitu. Lakini walivyomuona Yesu na akawatamkia, wakasema kwa neno lako tutashusha nyavu. Hakika watu wa Mungu, ile sauti ya Bwana ilitenda. Walivua hata wakashindwa kuvuta zile nyavu, zikataka kukatika. Wakaomba na wengine waje wawasaidie. Ni kwa nini? Kumbe sauti ya Bwana ina baraka. Tukisikiliza sauti ya Mungu tutabarikiwa isivyo kawaida. Baraka hatutaweza kuzishika hizo, hatutaweza kubeba, watu wa Mungu, ikiwa tu tunatii sauti ya Bwana. Tutii sauti ya Bwana. Sauti ya Bwana ina faida kubwa. Sauti ya Bwana ni Bwana mwenyewe anasema na sisi. Tukae watu wa Mungu, tujinyenyekeshe, tusikilize, tukabidhi, kama ni biashara, kama ni kazi, kama ni mateso tulio nayo, kama ni magonjwa tulio nayo, tumkabidhi Mungu. Tumwambie Mungu, hapa nilipo ni mwisho sasa, siwezi tena, lakini Mungu atasema na wewe. Kama akina Simoni walikuwa wamechoka, wamefika mwisho, lakini Mungu akasema nao kwa dakika ile ya mwisho, nao wakafanikiwa. Nasi 2026 watu wa Mungu tutafanikiwa. Tumkabidhi Bwana, tusikilize sauti ya Mungu, tutafanikiwa kimaisha, tutafanikiwa kwenye uchumi, tutafanikiwa kwenye ndoa, tutafanikiwa hata afya zetu zitaboreka. Haleluya, watu wa Mungu. Tumshangilie Mungu kwa wakati mwingine tena. Watu wa Mungu, tufungue tena Mithali 4 mstari ule wa 10 hadi 12. Mithali 4 mstari ule wa 10 hadi 12. Nami nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linasema, wanangu, sikiliza na kuzipokea kauli zangu, na miaka ya maisha yako itakuwa mingi. Nimekufundisha katika njia ya hekima, nimekuongoza katika mapito ya unyofu. Uendapo hatua zako Hutadhilikika, wala ukipiga mbio hutajikwaa. Haleluya, watu wa Mungu. Mungu anaendelea kusema na sisi kupitia sauti yake pia. Anasema, mwanangu, sikiliza na kuzipokea kauli zangu, na miaka ya maisha yako itakuwa mingi. Kumbe unaposikiliza, msikiliza Mungu, unamsikiliza Mungu na kupokea kauli zangu, kauli za Mungu. Kauli za Mungu ni zipi? Ni neno lake analosema na sisi kila itwapo leo. Tunaposikiliza hilo neno na kuyakubali, kukubali ile kauli, amesema niache, amesema nifanye. Tukikubali, watu wa Mungu, tutafanikiwa. Anasema miaka yetu itaongezeka. Hakuna kitu kikubwa kama kuongezewa miaka. Haleluya, watu wa Mungu. Mungu atatuongezea miaka. Hakuna aliyewahi kuongezewa miaka na Ibilisi. Mungu ndiye anaongeza miaka ya watu. Haleluya, watu wa Mungu. Tukaangalia hata kama Hezekia alipokuwa ameanguka, Mungu akasikiliza sauti ya Mungu, akageuka, akaomba rehema, Mungu akamwongezea miaka. Na sisi kumbe tunapojirejesha kwa Bwana, tukatubu, tukakaa kwenye mstari, tukasikiliza sauti ya Mungu, Mungu ananena nini? Anasema nini na sisi? Ina maana watu wa Mungu, miaka yetu itaongezeka. Miaka itaongezeka. Akasema, nimekufundisha katika njia ya hekima, nimekuongoza katika mapito ya unyofu. Mungu anatufundisha kwamba tuende vipi, ni wapi tuyaache. Tuache yale ambayo yanatupeleka kwenye dhambi, tuache yale yanayotupeleka katika uovu. Mungu anasema, anatufundisha kila itwapo leo. Anasema pia, nimekuongoza katika mapito ya unyofu. Tumefundishwa watu wa Mungu kwamba tuache njia mbaya, tuende katika njia hii, tuache dhambi, tuache kusengenya, tuache kuiba, tuache uzinzi, tuache ulevi. Watu wa Mungu, yote haya Mungu anatufundisha ni ili nini? Tuweze kumng'ang'ania Mungu na Mungu aweze kusogea ndani yetu. Ndio lengo hasa la Mungu. Na Mungu akikaa ndani yetu ni tayari tutasikia sauti yake. Haleluya, watu wa Mungu. Akasema, uendapo hatua zako hazitadhilikika. Ninapotembea mimi nikiendea kwenye biashara yangu, ikiwa nasikia sauti ya Mungu kazini kwangu, ina maana hatua zangu hazitatetereka. Pale ambapo Mungu ameniweka lazima nitafanikiwa kupitia eneo lile. Kama ni kwenye duka, kama kwenye biashara, kama ni kazini, ninapofika pale ambapo Mungu ameniwekea mimi, tayari nitafanikiwa. Anasema hatua zako hatadhilikika, yaani hazitatetereka. Lazima utafanikiwa kupitia pale ambapo Mungu amekukabidhi wewe. Anasema wala ukipiga mbio hutajikwaa. Haleluya, watu wa Mungu. Tunajua maana ya kujikwaa. Yamkini unapiga mbio katika safari yako hii ya wokovu, lakini Mungu anasema hautajikwaa katika safari yako ya wokovu, hautajikwaa. Maana yake hautaanguka kama unamsikia Mungu, kama unasikia sauti ya Mungu, kama unasikiliza neno la Mungu, hautaanguka we mtu wa Mungu, hautatoka kwenye mstari ukajikuta tena umetenda dhambi. Kwa hiyo watu wa Mungu, tusikilize neno la Mungu, tusikilize sauti ya Mungu. Mungu anasema nini na sisi ili tukafanikiwe, ili tukabarikiwe, ili tukamuone Mungu, kwa sababu lengo hasa la Mungu hataki mwanadamu awaye yote yule apite pagumu. Ndio maana Mungu akamtuma Musa akawaokoa wana wa Israeli walipokuwa wakiteseka kule Misri. Mungu aliwahurumia sana waliposikia kilio chao, akawahurumia. Na siku ya leo Mungu kwa wakati ule na nyakati hizi ni hivyo hivyo Mungu anavyotuhurumia watu wa Mungu. Kwa hiyo tusikilize sauti ya Mungu ili tukafanikiwe, ili tukabarikiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Tumshangilie Mungu tena. Basi watu wa Mungu, tukamalize na lile neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Mithali 1. Mithali 1 ule mstari wa 33. Na Nami nasoma kwa msaada wa Kristo. Bali kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Haleluya, watu wa Mungu, tumshangilie Mungu. Mshangilie Mungu, piga vigelegele mtu wa Mungu. Mungu anasema bali kila anisikilizaye atakaa salama. Kumbe Mungu, sauti ya Mungu ni ulinzi. Kumbe wewe unayemsikiliza Mungu utakuwa salama. Unayeenda katika njia ambazo zinampendeza Mungu utakuwa salama. Unayefanya kile ambacho Mungu kinampendeza Mungu utakuwa salama. Naye atatulia bila kuogopa mabaya. Mungu atakulinda. Mungu ataruhusu mabaya ndani yako. Endapo wewe mtu wa Mungu unamsikiliza Mungu, endapo unatembea sawasawa na neno la Mungu, unasikiliza sauti ya Mungu kama Mungu alivyokusudia, unatekeleza kama Mungu alivyokusudia. Kile alichokuambia ukiache umeacha. Ile njia ambayo amekuambia usipite mwanangu umeiacha. Yale matendo maovu ambayo ulikuwa unayatenda mtu wa Mungu umeyaacha. Ni mimi na wewe sasa, watu wa Mungu, tutafakari neno la Mungu linasemaje? Mungu anasema nini mahali hapa? Mungu amesema nini kupitia neno la leo? Mungu anasema nini kuhusu kwa habari ya kuacha dhambi, kwa habari ya kumjua yeye zaidi, ili tukafanikiwa katika maisha yetu. Haleluya, watu wa Mungu, mshangilie Mungu sana. Basi watu wa Mungu, ninawashukuru nyinyi nyote ambao mmetusikiliza neno letu la siku ya leo kupitia channel ya Gidion Online TV. Niwakaribishe tena. Karibuni sana, Mungu atawabariki. Mtamuona Mungu kwa viwango vya juu. Nyinyi nyote mnaochukua muda wenu kila itwapo leo kusikiliza neno kupitia chaneli hii ya Gidion Online TV, hakika Mungu atawaacha. Mungu atatenda jambo. Nanyi mwaka huu 2026 mtaona mabadiliko. Haleluya, watu wa Mungu. Basi watu wa Mungu, tusimame tukamshukuru Mungu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mfalme wa falme, Mungu muumba mbingu na nchi. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya siku nzima ya leo. Ninakushukuru hata kwa ajili ya neno lako hili ambalo umeliachilia Yesu miongoni mwetu. Kwa maana umesema kuhusu sauti yako, tusikilize sauti yako. Kumbe sauti yako ina faida Baba. Ninakushukuru Yesu, ninasema asante. Tazama Baba yangu na Mungu wangu, yamkini tumeanguka Bwana, tumeanguka mwaka 2025, hatukuenenda sawasawa na neno lako linavyosema, hatukuisikiliza sauti yako Baba, tukaenda kwa akili zetu na fahamu za kibinadamu. Tazama Yesu, tukawa manunguniko. Tazama tumeanguka, hatukufanikiwa katika malengo yetu. Kumbe ni pale tu tulipoiacha sauti yako Bwana. Baba, niko mahali hapa Yesu, naliinua kusanyiko hili mikononi mwako Baba, na wainua wote walioko majumbani, Mungu mkuu, wanaotuangalia katika chaneli yetu ya Gidion Online TV Bwana, naomba rehema kwa ajili yao, mfalme wa falme, achilia rehema zako Bwana zaidi. Mungu ninakusihi, achilia damu ya mwanao iliyomwagika pale Kalvari, damu ya mwanao ikapite juu ya kila mmoja Bwana, ili ikafungue fahamu zetu, ikafungue masikio yetu, tupate kusikia sauti yako wewe Mungu mkuu, ili tukapate kuenenda sawasawa na sauti yako neno inavyosema kila itwapo leo Bwana. Tusikuache e Bwana, kwa maana umesema tukisikia sauti yako Baba utaachilia uzima, utaachilia ulinzi, utaachilia baraka. Yesu Kristo mwana wa Mungu, ninaomba na kuamini, amen. Asante Yesu.